Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Kimsingi katika eneo hili leo kama mnavyoona tumekuwa na shughuli ya upandaji miti kwenye hospitali ya wilaya ya Bunda mji, ikiwa ni sehemu ya kuboresha mazingira. Kama mnavyojua, jumuiya ya wazazi tuna majukumu makuu manne. Moja ni malezi, mbili ni mazingira, tatu ni afya na elimu. Kwa hiyo kwenye swala la mazingira lazima tuboreshe mazingira, na katika afya mnaona kituo cha afya au hospitali ya wilaya ya Bunda mji, na tumeona ni vizuri tukapanda eneo hili miti kuendana na shughuli nzima ambayo kama wazazi tunawajibika nayo. Kwa leo tumekuwa na zoezi zuri kama mnavyoona, wanachama cha Mapinduzi wamejitokeza, wanajumuiya tumejitokeza kwa ajili ya kupanda miti kwenye eneo hili la hospitali ya wilaya ya Bunda mji. Hii ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kama tunavyojua Mama Samia amefanya kazi kubwa sana kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mkiangalia hospitali ya Bunda mji ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha afya bora kwa Watanzania, afya bora kwa Wanabunda. Kwa hiyo nampongeza sana Mama Samia kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo.
Mimi naitwa Zuli Nanji, mzaliwa wa Ushashi Bunda, mwana CCM mkongwe, na wakati huu nikiwa mjumbe wa wazazi upande wa utekelezaji. Leo niko hapa Bunda kuhamasisha upandaji wa miti. Sisi jumuiya ya wazazi, miti ni muhimu, sio kwamba leo tu tulijisahau tu, hata wazee wetu walikuwa wanajua umuhimu wa miti, na miti ina faida nyingi sana. Faida zake ni zaidi ya 5, mimi ninavyojua ya haraka haraka. Kwanza ni kivuli, ingine ni hata viumbe wanafaidi mle, ndege nini, vipepeo nini, na mazingira, maji. Haswa katika sehemu hii ni muhimu sana miti ipandwe haraka sana na nyingi. Jumuiya zingine zote zipande, sio kwa kuomba, wapande kwa lazima, kwa sababu kuna ziwa hapa tunaliona, upepo ukivuma tutafanyaje? Kwa hiyo mimi rai yangu kwa jumuiya zote, pamoja na raia huru, pamoja na wanasiasa wengine, wapinzani nini, kwenye miti wasilete siasa. Kwenye miti ni jukumu la wote, ina faida zake tukienda kuangalia. Hiyo ndio rai yangu.
Katika jumuiya yetu ya wazazi Tanzania huwa ni siku ya kupanda miti. Sisi wazazi tuna slogan tatu. Tuna elimu, afya, mazingira na malezi kwa vijana. Siku ya leo tumefanya kazi kubwa sana tukihitimisha sherehe za wazazi katika wilaya mbalimbali. Tumefanya katika wilaya zote 6 na leo tunahitimisha kwenye wilaya hii ya 7. Na kote tulikofanya kazi tumepanda miti. Tumepanda miti hasa ukizingatia kwamba uoto wa asili unapotea, lakini tunaangalia hali halisi ya dunia inasema nini. Lakini tukiangalia maelekezo ya waziri wetu anashughulikia masuala ya mazingira Bwana Jafo na watu wengine, tukiangalia hali halisi kitu gani kinachofanyika sasa hivi, tumeamua tupande miti. Hili eneo unaloliona la hospitali tulileta mwenyekiti wa wazazi wa taifa hapa Bwana Maganya muda mfupi uliopita, lakini jengo limejengwa zuri na akasema jengo liko uchi, tukaagizwa tupande miti na leo tunapanda miti Zaidi ya miti 1000 katika eneo hili ili kuleta uoto wa asili na kuleta mambo mengine, mazingira mazuri. Hii ni hospitali mpya ya wilaya ya Bunda. Lakini katika uongozi wote tumekuja na mwenye mgeni rasmi. Mimi sio mgeni rasmi, mimi ni mwenyekiti wa mkoa. Mgeni rasmi kwa siku ya hali halisi ya wilaya anaitwa Bwana NYIHITA. Lakini vile vile tunazuru Nanje ambaye ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wazazi ya mkoa wa Mara. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi mkoa wa Mara sehemu kubwa wamehamia Bunda kufanya kazi kubwa hii ili kutekeleza agizo la mwenyekiti wetu wa wazazi wa taifa Bwana Fadhili Maganya. Hapa tumetoka kupanda miti. Unavyoona eneo la Bunda hali sio nzuri, lakini miti hii tunaipanda na tunahakika tunaisimamia kwa hali na mali ili iweze kukua. Kwa hiyo sisi tunataka tuwajulishe wenzetu katika mikoa mingine kwamba sisi Mara tumeanza hii miti itapandwa, tutaisimamia na tutahakikisha ndani ya miaka mitatu mtu akija atashangaa kuona kuna mambo ya uoto mzima wa asili. Nakushukuruni sana.
Leo tunahitimisha wiki ya wazazi katika jumuiya yetu ya wazazi. Moja ya kazi tulizozifanya leo hapa Bunda ni pamoja na upandaji miti, lakini kuna kazi nyingine pia tumefanya ya kuzindua vigoda vya wazazi. Vigoda vya wazazi tumevizindua katika kata ya Nyasura na katika kata ya Bunda mjini. Vigoda hivi kazi yake ni kuwafanya wananchi wana CCM wakusanyike hapo wakati wakiwa wanakunywa kahawa, wanajadili mambo mbalimbali yanayohusiana na malezi na yale majukumu ya jumuiya ya wazazi, ikiwa ni pamoja na elimu, ikiwa ni pamoja na afya, pamoja na malezi ya vijana. Lakini tuliona hiyo haitoshi. Tumeona tupande miti katika hospitali yetu ya mji ya Bunda ambayo ndio inaendelea kujengwa. Na hili lilikuwa ni ushauri wa mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi wa taifa Bwana Fadhili Maganya. Alipofika hapa alishauri kwamba tupande miti, na sisi tumeitikia wito huo kwa moyo mmoja, na leo tumepanda miti kwa lengo la kufanya mazingira yetu yaweze kuwa ni bora. Kwa hiyo mojawapo ya kazi za jumuiya ya wazazi ni pamoja na kusimamia utunzaji wa mazingira. Tumeanza hapa. Hii yote ni pamoja na kukisaidia Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola. Chama cha Mapinduzi kinashika dola vile vile kwa kusaidiwa na jumuiya zake kulingana na majukumu mbalimbali ambayo jumuiya husika imepewa.